Ibada ya karibu na ya kina ambayo inafanyika kila mara wakati Baba Mtakatifu Francisco anapojiandaa na tukio maalumu ili kupanua nafasi ya kazi yake ya kitume kwa siku zinazokuwa zikimsubiri, ambapo kwa kukaa kimya mbele ya picha ya Mama Bikira Maria afya ya Waroma katika kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu jijini Roma kabla na baada ya kurudi kutoka ziarani. Kwa hiyo ndilo tendo ambalo limefanyika tarehe 30 Januari 2023. Ilikuwa ni mchana ambapo Papa Francisco kwa mara ya 102 amerudi huko na kutulia katika sala mbele ya sanamu ya Bikira Maria Salus Populi Romani, yaani afya ya watu wa Roma, katika kanisa kuu la Mtakatifu Maria Mkuu, kusali na kumkabidhi kwa ajili ya ziara yake ijayo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudani Kusini kabla ya kurudi tena jijini Vatikani kama ilivyoripotiwa na ofisi ya vyombo vya habari mjini Vatikani. Katika ziara yake ya kichungaji na kiekumene, hasa hatua ya kusini mwa Sudani itakayoanza tarehe 31 Januari asubuhi saa 2:10 wakati ndege ya kipapa itakapoondoka kutoka uwanja wa ndege wa Fiumicino hadi kutua baada ya takribani saa 7 za safari ya ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baadaye tarehe 3 Februari saa 4:40 Papa Francisco pamoja na wasaidizi wake na waandishi wa habari walioidhinishwa ndani ya ndege hiyo wataondoka kuelekea hatua ya pili ya safari ambayo ni marudio yaliyosubiriwa kwa muda mrefu huko Sudani Kusini, ambapo wanatarajiwa kufika karibia saa 9 alasiri baada ya masaa mawili, ambapo Italia itakuwa ni saa 8 kamili hivi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inateseka hasa mashariki mwa nchi kutokana na mapigano ya silaha na unyonyaji, alisema hivyo Papa Francisco Dominika tarehe 29 Januari wakati wa sala ya Malaika wa Bwana akiomba maombi kwa ajili ya safari yake. Na huko Sudani Kusini iliyosambaratishwa na vita kwa miaka mingi, hawawezi kusubiri kukomesha ghasia za mara kwa mara ambazo zinalazimisha watu wengi kuishi bila makazi na katika hali ya shida kubwa, aliongeza Papa Francisco. Kwa nchi zote mbili, ujio wa Papa Francisco kwa hakika utaleta matumaini ya upatanisho mpya.